Basi fungua Biblia katika kitabu cha Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza 17 28 mpaka 30. Biblia inasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kwa chache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Usipigane na Eliabu, pigana na Goliath. Ndio neno letu hilo. Na tarehe 6 tulikuwa tumelianza hilo, lakini kwa sababu tulikuwa wawili na ndugu yangu Emmanuel, kwa mimi nikazungumzia kifupi sana. Lakini nimekuwa na kusisitizwa zaidi kwamba tuweze tena kuingia kuliangalia neno hili. Usipigane na Eliabu, pigana na Goliath. Vita maana yake ni nini? Kuna vita vya aina mbili. Kuna magomvi ambayo ni vita ya maneno, lakini kuna vita ya silaha au ikimaanisha kupigana. Vita ya kutumia silaha, hiyo ni vita ya kupigana. Lakini kuna vita ya maneno tu, kama jinsi ambavyo Goliath alivyokuwa ameanza, anasema nipeni mtu naye nitafanya hivi, nitafanya hivi. Yaani mnakuwa na maneno, kujibizana maneno. Hiyo nayo ni aina ya vita, lakini vita ya maneno. Lakini kuna vita ya kutumia tena silaha, vitendo mbalimbali, hiyo nayo ni vita. Na ukisoma Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 12, Biblia nasema hivi: piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Paulo anamwandikia Timotheo mwanaye wa kiroho akisema namna ya kupigana vita. Piga vita vile vizuri vilivyo bora, vya thamani, vya kuleta kumtukuza Mungu katika maisha yako. Piga vile vita vizuri, uvipige vile vita vizuri, vile vita vya kiroho, vita vya mapambano na adui, uvipigane vizuri kwa ubora. Halafu hivyo vita ni vya imani. Na baada ya kupiga vile vita, shika uzima ule ulioitwa, ule uzima ule ulioitiwa. Yaani pamoja na kupigana vita, lakini shika sana uzima, wokovu ulioitiwa. Halafu huo wokovu uliupata kwa kuungama maungamo mazuri yaliyo bora, Ambayo hayana wasiwasi mle ndani. Hayo maungamo au ukiri ule kwamba mimi nimekuwa upande wa Bwana na Bwana atakuwa upande wangu. Mimi hata kama ni kumtumikia Mungu basi namtumikia Mungu. Wengine watatumikia vitu vingine, lakini mimi nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo tunamuona pia Paulo aliliona jambo hilo. Lakini pia ukisoma Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa 7. Biblia inasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Yeye Timotheo kabisa, mimi nimevipiga vita vilivyo vizuri, yani vilivyo bora. Ina maana kuna aina ya vita vingi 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 vingi, lakini si kila vita unatakiwa kupigana nayo. Vita nyingine ni kuijibu tu kwa maneno. Umenielewa? Si kila vita unatakiwa kupigana. Piga vita vile vilivyo vizuri. Maanake kuna kuchagua vita. Hii itamletea Mungu utukufu gani? Sio kila vita ni ya kupigana. Nyingine ni kuangalia tu. Kuna wakati mwingine Yesu wakati mwingine alikuwa ananyamaza. Ni namna ya kujibu. So kuna sasa hata kama ukijibu pale wakati mwingine inaweza ikaharibu zaidi. Au asielewe yule mtu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna kunyamaza. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna kuongea. Na kuna wakati mwingine kuna kutenda. Sasa anamalizia kwa kusema mstari wa 7 asema nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza. Mwendo ni kozi, mwendo ni huduma ulioitiwa. Nimemaliza ule mwendo kama Bwana alivyoniitia. Imani nimeilinda. Alafu ukiendelea mstari wa 8, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Yaani taji ya haki huwezi ukaipata bila vigezo vitatu: kupiga vita vizuri, kumaliza kozi yako uliopewa, jambo ambalo unatakiwa ulitekeleze mbele za Mungu, pamoja na kuilinda imani, kutokuyumba katika mambo ya imani. Utapata taji ya haki. Haki unaweza ukahesabiwa haki kwa sababu ya damu ya Yesu. Unaweza ukahesabiwa haki, una haki kabisa ya kwenda mbinguni, una haki kabisa ya kusikilizwa na Mungu. Lakini taji ya haki ni wale wanaopewa ni washindi katika mambo ya vigezo haya. Kwa hiyo hakikisha unapigana vita vizuri. Yese alikuwa na watoto 8 wa kiume, licha ya watoto wa kike. Nataka niwataje wale watoto 8 wa kiume. Namba moja kabisa, mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Eliabu. Mtoto wa pili alikuwa anaitwa Abinadabu. Na mtoto wa tatu alikuwa anaitwa Shama. Na hawa watatu ndio wametajwa katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza 17. Walikuwa ni wanajeshi, walikuwa ni maaskari, walikuwa jeshini. Na walikuwa kwenye mapigano kati ya jeshi la Israeli na jeshi la Wafilisti, likiongozwa kule na Goliati, huku likiongozwa na mfalme Sauli. Na aliyefuatia kati ya watoto wa Yese alikuwa anaitwa Nethaneli. Lakini watano mtoto alikuwa anaitwa Radai, na mwingine wa sita alikuwa anaitwa Ozemu, na wa saba alikuwa anaitwa Elihu. Yaani wa nne alikuwa anaitwa Nethaneli, wa tano alikuwa anaitwa Radai, wa sita alikuwa anaitwa Ozemu, na wa saba alikuwa anaitwa Elihu, wa nane Daudi. Lakini kati ya watoto wengine wote hao, wengine hawajatajwa sana mambo walioyafanya mpaka usome vitabu vingine na ufuatie historia katika taifa la Israeli na koo mbalimbali na yale majina na vitabu vya Talmud, vitabu vya Kiyahudi, utaweza kuyakuta hayo. Na kumsoma sana mtu mmoja anaitwa Josephus, Flavius Josephus, ambaye ni mwanahistoria ambaye Bwana alipa neema ya kufuatilia mambo ya Wayahudi zaidi, na kwa sababu alikuwa pia ni Myahudi pia. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo tunamuona mtoto wa nane wa mwisho asiyefikiriwa ndiye amekuja kuwa mfalme, halafu ndiye amekuja kupigana vita vizuri kuliko kaka zake. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli neema inaweza ikampata yeyote, si ndio jamani? Si ndio jamani? Yaani nataka nimalize mahubiri hapa. Si ndio? Basi mshangilie Bwana Yesu. Daudi alijua namna ya kutembea na Mungu. Daudi alikuwa ni mtu wa nidhamu. Ametumwa na baba yake kama jinsi ambavyo Yesu alivyotumwa akaja pamoja na yeye kujitolea. Lakini Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo wa baba zake, au wa wanyama waliokuwepo wanafugwa pale kwa Yese. Lakini katokea atumwe na baba yake. Wale taratibu zingine baba alifanya kwamba ile mifugo iweze kulindwa na nani, ichungwe na nani. Daudi akaenda katika uwanja wa vita kwenda kuangalia ndugu zake, na akawa ametumwa na vyakula mbalimbali vya kuwapelekea. Basi haikuwa kama Eliabu alivyosema, kama mlivyosikia maneno ya Eliabu, na kijua kiburi chako, umekuja kutazama vita. Angalia maneno yanayomtoka mtu, umekuja kuangalia vita inavyoendelea, na najua kiburi cha moyo wako. Yaani alishawahi kuingia kwenye moyo wa Daudi kweli? Unajua mtu anaweza akasema kivyo vyote. Daudi akasikiliza. Kaka anaongea, kaka mkubwa anaongea, akasikiliza. Kuna vitu ambavyo vimesemwa pale. Najua kiburi cha moyo wako, najua umekuja kutazama vita, halafu najua unataka kupeleka taarifa kule kwamba tumeshindwaje. Sasa kwa nini uwe na lengo la kushindwa? Kwa nini uwe na lengo la wasiwasi? Kwa nini uwe na wasiwasi na mdogo wako? Kwa nini? Kwa nini? No. Kwa nini uwe na wasiwasi na ndugu yako? Daudi alipoisikia zile hoja akatoa maswali mawili. Kosa langu ni nini sasa? Hivi, yani hata kama ukiangalia hivi kosa pale Daudi ni kosa gani? Pili. Akauliza tena swali la pili pale, ni kosa gani nililo nalo sasa? Alafu kuna swali la pili akasemaje? Je, si neno kubwa hilo? Je, mimi nimekosa nini sasa? Halafu si neno kubwa hilo unalolizungumza? Ukiliangalia katika mantiki kabisa, ukiliangalia katika upande wa Mungu, hilo sio kosa kubwa. Unazungumza bila kuelewa msingi wa mimi kuja hapa, na moyo wangu hujaujua. Halafu mimi nimetumwa tu na Baba, sina lengo lingine, sijajituma mwenyewe, lakini mimi nimetumwa na Baba na nimekuja na nikayakuta haya. Sasa kosa langu hasa kubwa ni lipi? Halafu si jambo kubwa hilo. Unapozungumza lazima ujue matokeo ya kuzungumza kwako. Yaani lazima ufikiri kabla ya kuongea. Unataka unipe jambo ambalo sinalo. Unitwishe jambo ambalo sinalo. Jibu, mimi nina makosa gani kutumwa na kuja mahali hapa? Maana nimekuja kwa wito au kwa kutumwa na Baba. Nina kosa gani? Jibu hilo. Nakijua kiburi chako, najua. Sasa jibu, nina kosa gani? Sio jambo kubwa unalolizungumza. Uzungumzi mbele ya wanadamu tu, unazungumza mbele za Mungu. Maneno yako yasiyo na maana yatapimwa na utatoa hesabu ya maneno hayo. Hilo ni jambo ambalo ni zito sana kati ya wewe unayezungumza na halaiki iliyopo hapa. Ukinishitaki mimi ya kwamba mimi nimekuwa na kiburi, halafu mimi nimekuja kuangalia vita, hilo ni kosa kubwa. Aliuliza kwa imani, aliuliza kiroho, akiuliza kikawaida pia. Halafu alipokuwa ameona kaka hajajibu, akageukia wengine. Hata nyinyi mmesikia amesema hivi, Mimi sasa ninakosa gani? Maana ndio maneno yanayosema kwamba akageuka akamgeukia mwingine akimweleza yale ya hivi, kama jinsi ulivyosikia kaka pale amezungumza. Sio kaka, ni mwanajeshi askari na nini na nini, lakini sasa kwamba yeye ni kaka yangu kwa kweli. Sasa mimi ninakosa gani? Ukitathmini tu kikawaida, nishafanya kitu gani? Nimefanya nini? Nimewadharau wanajeshi, nimemdharau kaka, sijamsalimia na nini na nini. Yaani nimefanya kosa gani? Halafu hilo sio jambo kubwa, zito sana hilo. Watu wakamjibu vile vile ya kwamba kwa kweli unakosa, wewe umetumwa, umekuja hapa kwa wito wa Baba, kwa hiyo kuna shida gani? We bwana, fanya ulilotumwa. Basi baada ya pale unaona mstari unaofuata. Hebu soma mstari wa 31. Soma mstari wa 31. Soma 31 tuone, alafu nikuainishie. Unajua vita vya maneno, ujue kuchambua maneno msingi wake, na usiwe unaongea ongea maneno ambayo hujayathibitisha. Uliza kama hujui, hata kama huyu ni bwana mdogo au ni bwana mkubwa, uliza kama hujui. Yeye ameuliza kosa langu kubwa ni lipi? Ukisema vitu vya hadharani, swali linakuja hadharani. Ukiniita kwa siri, ukaniambia kwa siri, tunahojiana kwa siri. Sasa jambo limetendeka hadharani, na ndio maana vitu vikitendeka hadharani vinasawazishwa hadharani. Kabidi aulize, hivi kosa langu ni nini kaka? Sasa umelianika mbele ya kosa sasa. Halafu sio jambo kubwa mbele za Mungu, unazungumza bila kuelewa. Hakuainisha tu, lakini okay, jambo hilo ni kubwa sana. Halafu akageukia, umemsikia haya, kosa langu ni nini hapo? Jambo la hadharani linatengenezwa hadharani, ndio pointi kubwa hapo. Jambo la sirini linatengenezwa sirini. Uwe macho sana kabla hujazungumza hadharani. Hebu sema, kabla sijazungumza hadharani lazima nifikiri mara kadhaa kabla sijaongea hadharani. Yaani hakikisha wakati mwingine unapanga kwenda kuongea hadharani, uwe umeshajipanga kule sirini kwako, in your private life, katika maisha yako ya sirini. Kama una jambo, kuna mambo ambayo yanayokuja in instant time, katika muda ambao si ni punde, yani muda ambao si muda. Kuna jambo lingine unaliongea halafu hukuliwazia, huenda adui kakutenda kwa hila, ukaliongea ukalitumbukiza, lakini ukitazama halina hekima ndani yake na hukuwa unamaanisha hapo. Wewe unaamua kulitoa kwa yule mtu. Ah, samahani, sio hilo nililotazamia. Ulimi bwana hauna mifupa. Sasa lazima utengeneze, sio naliacha hapo, anaondoka na hilo, anajua intention yako, kusudio lako la moyo lilikuwa ni hilo hilo. Sasa kama wewe haikuwa hivyo unavyoongea, basi mara moja litoe kwa huyo mtu kwamba Bwana samahani kwa kweli, na tujifunze kusema samahani. Samahani, mwambie mwenzako samahani. Unaongea na mkubwa, unataka kuingiza jambo lako, unataka kuongea na mkubwa, kwa sababu alikuwa anaendelea na taratibu zake, alikuwa anaendelea na mambo mengine, hata kama amepumzika tu, ilikuwa ni utaratibu wake wa kupumzika, unataka uongee naye, samahani ndio inatangulia pale. Na kwa sababu ulikuwa unaendelea na taratibu zako, samahani, unipe muda tuongee. Lazima ulete neno samahani, halafu atoke katika eneo jambo lile alikuwa anafanya, halafu akusikilize. Mtu kukupa muda wa kusikiliza, muda ni mali, muda ni thamani. Ukimpotezea mtu muda, yani kila kitu, yani umechangia kumfilisi, umechangia kumfanya awe maskini. Tumia muda vizuri. Kwa mfano, wewe kwa nini umekuja hapa? Hivi mimi nisipotoa sababu nzuri leo ya kwamba nimekuja hapa, wewe unafikiri utaabudu wewe?
Kwa nini umekuja hapa? Lazima nianze na kwa nini, alafu ni nini tunafanya na kwa namna gani? Hayo ni maswali. Bwana asifiwe. Kwa nini uko hapa? Niko hapa kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Nimewekewa hali ya kumwabudu Mungu. Chanzo changu ni Mungu. Kila kitu ni Mungu. Uhai nilionao ni Mungu. Nimekuja kumwabudu Mungu. Aha. Kuja kumwabudu Mungu, eh. Hiyo ni sababu tosha. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tena uko hapa? Nimsikilize Mungu anasema nini. Kwa nini uko hapa? Ili kusudi nimtumikie na mimi Mungu, kwa sababu niko hai kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sababu ninazo za kuwepo hapa, nia ninayo. Bwana asifiwe sana. Sababu tunayo, si ndio, ya kuwepo mbele za Bwana, na nia tunayo. Ukaja kihasara, umeacha nyumba yako, umeacha kazi zako, hujui ambacho unachokifanya. Sasa sababu ya kuwepo hapa ni kumwabudu Mungu. Ndio maana utamsifu na kumwabudu. Halafu pia kwa namna gani? Kwa jinsi moyo wako utakavyoutoa mbele za Bwana na kufungua masikio yako ukasikia kile ambacho kinachosemwa. Halafu baada ya hapo unaenda unachukua kile ambacho kimesemwa hapo, unaenda unakitendea kazi. Ibada hii inakuwa ni msingi wako wa kutembelea. Ibada hii inakufundisha hivi, si kila vita ni ya kupigana nayo. Si kila vita ni ya kupigana nayo. Kuna akina Eliabu, kuna akina Eliabu. Unapima vita, unapima mtu anavyoongea, unatoa na wewe hoja. Mimi siwezi kuingia kwenye mambo ya hovyo hovyo. Kosa langu ni nini? Nataka nilijue. Si jambo kubwa unalolinena mbele za Mungu bila kujua moyo wangu, alafu unaniambia ya kwamba mimi nimekuja kutazama vita. Kwa namna mimi ni mtazamaji wa vita, mimi ni mpiganaji, mimi sio watcher, mimi sio ni mtazamaji, mimi ni mwingiaji wa vita kwa ajili ya Bwana. Unasema lakini nifikiri unavyosema. Bwana asifiwe sana. Upo ndugu, hutaki kuishi na watu vizuri, nenda Ngorongoro, utaishi na wanyama. Ile ni conservation. Sinataka kwenda kuishi na wanyama, na wanyama watakukwaza. Haya, Adamu wa kwanza, wanyama nafanana nao viumbe vingine vyote na wadudu kila kitu na mamimea kila kitu, lakini hakuwepo wa kufanana naye, akaletewa kufanana naye. Na ndio baraka zikawepo. Sasa ishi na watu vizuri, mwambie basi ishi na watu vizuri bwana. Alafu uzingatia hoja za watu. Unazipima kabla hujaongea, wewe umekaa. Bwana asifiwe sana. Maongezi ya nusu saa lazima umeandaa masaa matatu. Maongezi ya masaa matatu. Kama unataka, kwa mfano umeambiwa kwamba njoo bwana utusaidie, ututolee hotuba juu ya kitu fulani. Wewe unaweza ukatusaidia katika jamii yetu. Tuandalie bwana nidhamu katika nidhamu juu ya wananchi na viongozi mbali. Maongezi utakayoongea ya nusu saa, umekaa masaa matatu. Kila tamko lako liwe na vithibitisho. Maongezi ya masaa matatu umekaa nayo kwa siku tatu. Alafu tena ukiongeza na maombi, Roho Mtakatifu, bwana, yanakwenda na upako wake. Shangilia Mwokozi wako. Unataka kumshauri mtu, unataka kuingiza jambo kwa mwenzi wako, jambo la msingi sana. Usiingize kipupa, litaonekana liko juu juu. Kaa masaa matatu, ongea nusu saa. Haleluya. Haya. Dakika tatu umekaa dakika masaa matatu. Au umekaa dakika 30. Hivyo hivyo. Utanielewaga baadaye. Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi sitapigana na Eliabu.
Nitapigana na Goliath. Lazima ujue vita hii outcome yake ni nini. Hivi kwamba tukiingia sasa kupigana vita, ana silaha gani? Anatumia silaha gani? Lazima ujue uwezo wa mwenzako, mpiganaji mwenzako anatumia silaha gani, hata kuingiza hoja gani. Amenisingizia hiki lakini hajaelewa, hajawa wa rohoni. Mimi niko kiroho, mimi nimeshapakwa mafuta, mimi nimepakwa mafuta kuwa mfalme Daudi huyo, lakini huyo yuko vitani na huenda siku moja atakuwa jemedari mmoja wapo wa kwangu hapo. Sasa ametoa hoja, nimekuwa na kiburi na moyo wangu unaujua kwamba una kiburi. Yeye amekuwa kama Mungu, amesema moyo wangu una kiburi. Mimi mwenyewe ni mnyenyekevu, nishapigana vita kwa ajili ya kondoo wale, dubu na simba hawakuweza. Leo hii nimekuta kuna vita hapa, sikuja kutazama vita, natafuta namna ya kuingia kupigana na huyo adui. Sasa tena Eliabu ananikinga kinga hapa. Haleluya! Shangilia Mwokozi wako. Hapa ndipo penye akili na hekima. Hapa ndipo penye ufahamu. Hapa ndipo Roho Mtakatifu anaingia katikati, anakusaidia mahali ambapo huwezi. Kwa hoja zinazotolewa hujui kina cha moyo kilichoongea kule ndani, lakini na wewe na Roho Mtakatifu anakuletea namna ya kuhoji ili upate majibu yatakayokufaa kwamba je, niingie vitani au nisiingie vitani? Pigana na Goliathi, usipigane na Eliabu. Fight with Goliath, not Eliabu. Eliabu. Sawa sawa. Shangina Mwokozi. Nikupe vitu fulani fulani hapa. Daudi kwa kweli alilaumiwa kwamba hana adabu. Yaani kwa maongezi ya Eliabu akamlaumu, huna adabu, una dharau, una kiburi. Ni mtazamaji alafu unaenda kuongeza maneno. Angalia anavyolaumu. Lakini sio tabia ya Daudi kutazama alafu akaacha. Daudi ana wivu wa Bwana. Daudi ni mtu wa imani. Daudi ni mtii kwa baba yake, akitumwa ni mtii. Ana kiburi kama kaka yake alivyosema, ndio alivyolaumu. Alafu anamwambia kwamba unajua wakati mwingine unakaa kimya, lakini najua sana moyo wako unataka kupeleka habari kule. Yaani una wasiwasi gani? Jamani, tusiwaogope watu. Umenielewa? Andaa siku kabla hujakutana na watu. Watu watakupeleka barazani, wala sio malaika. Hakuna andiko linalosema malaika watakupeleka barazani. Ni watu wanavyosikia unavyoongea. Unavyoongea tathmini, na kama limekuja pasipo wewe kutazamia, liondoe. Omba tu samahani kwamba sikufikiri hivyo, nilimaanisha hiki. Sawa. Hakikisha kinachokwenda kwa mtu ulichokiongea toka asubuhi mpaka jioni, ukija kutafakari kimekwenda sawa sawa. Na kama kikwenda sawa sawa, mwambie Mungu, nichunguze moyo wangu na mawazo yangu yapate kibali machoni pako. Maneno yangu na mawazo yangu na hata matendo yangu, naweza nikakumbuka zaidi, lakini sio mawazo wakati mwingine au maneno wakati mwingine. Kwa kama nimekosea, Bwana nisamehe. Hakikisha jioni unajisawazisha vizuri, ulale vizuri, uamke mapema kabla siku haijaja, uiandae siku kwa maneno ya Bwana na maombi. Bila maombi maisha hayo yamekufa. Yaani ni sawa sana hivi, bila imani au bila matendo, imani hiyo imekufa. Imani hiyo imekufa. Kwa hiyo andaa mambo ya kutenda, andaa mambo ya kufanya, andaa utakutana na nani. Na kama wengine wamekupa taarifa kabisa, hakikisha unajiandaa juu ya hoja hiyo na kuitafutia maandiko. Haya, subiriaga mchungaji na mama mchungaji na wazee wa kanisa ndio wakusemeaga. Mambo mengine hatu sisi kila mmoja na vita yake. Mshangilie Bwana Yesu.
Kuna mambo ya mwenzi wako na wewe, kuna mambo ya jirani yako na wewe. Hivi ninyi mnataka mimi ndio nije nikusawazishie mambo ya jirani wakati wewe ndio umeongea? Hey. Angalia ndugu yangu, kuna wakati mwingine jaribu kufanya kuhoji kidogo, umjue maana yake ni nini, halafu baada ya hapo ujue kinachoongea ndani yake ni kitu gani. Sio yeye bali ni aliye nyuma yake, aliyempa nafasi. Shangilia Bwana Yesu. Mtu yeyote ni mpendwa, ni mzuri mbele za Mungu, na ndio maana Mungu aliwaumba, ila inatokana na nafasi gani kaiachia mwenzako. Na ndio maana naongea hayo bila wakati mwingine kujijua, ama amekusudia au pasipo kukusudia. Wewe pambana na Goliath aliye ndani yake, pambana na lile liroho. Huyo ni mwenzako. Hivi ni kwa nini tuje tuabudu pamoja kama Mungu hajui kwamba tutajengana, tutafika mbinguni? Kuna maana gani? Mungu hawezi akawa anabahatisha. Kuna maana gani uje uwe kila wakati unakaa hapa alafu mwenzako kakukwaza vile vile, alafu Mungu anajua kwa nini naweka ya masufuria mawili yagongane gongane? Yani yanagongana ili wasawazishane. Hawa wanaweza, wana imani, hawa wakifundishwa wanafundishika. Kwa nini niwe na mwenzako kwenye ndoa alafu yuko hivyo mpaka sasa? Yani Mungu anaelewa Bwana. Pigana na Goliathi, usipigane na Eliabu. Pigana na liroho lililoko ndani ya mtu, usipigane na mtu. Huyo ni mtu wa Mungu, hujamuumba, amewekwa hapo ili akuchokonoe, ili akufanye uombe, ili akufanye na wewe upange maneno yako vizuri. Panga maneno yako kihekima. Kuna wakati mwingine asema tunafundishwa grama, sarufi. Hakikisha unapanga nauni, alafu inakuja verb, alafu inakuja sijui object, haya receive of action, haya doer of action, alafu na action yenyewe, alafu na vingine vi preposition, haya vielezi elezi vinavyoweza kuelezea hiki kitu kiko juu, kiko ndani, kiko wapi, kiko nyuma, kiko mbele. Ukichanganya hivyo vitu pamoja na adverb, adverb inaongezea kitu katika verb, alafu adjective inaongeza kitu katika noun, visifa sifa. Basi ukipanga vizuri kisarufi unaongea vinaeleweka. Na wewe panga maneno yako vizuri. Umeingiza kitu ambacho sicho, kichukue, kitoe, hicho ni cha adui, hicho sio changu. Hapa mimi nielewe 1 2 3. Kama na matatizo, nilijieleza, nilitoa maana yangu. Sasa kitu gani? Ninakosa gani? Sema. Shangilia Bwana Yesu. Usipigane na nani? Usipigane na Eliabu, pigana na nani? Haya Bwana. Yes. Bila shaka watu wengine vitani wanaweza wakakushambulia kama vile Daudi alivyoshambuliwa na Eliabu. Na hasa hapo sababu ambazo zilizomfanya Daudi asipigane na Eliabu ni kwamba aliona kwamba yani haya vita hivi havina maana, vita hivi havina faida, vita hivi havina tija, vita hivi havina viwango vya kumtukuza Mungu. Vita hivi ni maelewano tu. Angejua sababu kwa nini mimi nimekuja, sijajipeleka, nimetumwa na Baba na mimi moyo wangu uko vizuri. Ameshindwa kusoma moyo wangu, na mimi sasa kwa sababu ni kaka sitaweza kumlaumu wala kumsengenya, lakini ninahoji watu wawili watatu kama wameelewa, halafu waniambie. Sijapata sababu ya kueleweka kwa kaka, lakini waniambie. Sasa baada ya hapo watu wakaeleza vile vile kwamba bwana wewe huna makosa na nani. Okay. Sasa
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo?
Okay, nimesikia tangazo. Oh, ta, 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 sijui nini nani atakayemuua Mfilisti. Jamaa akasema, nataka watu wakili nao.
Umeelewa kilichosemwa hapo? Atafanyiwa nini atakayemuua Mfilisti huyo?
Na kuwaondolea Israeli aibu hii.
Na kuondolea Israeli aibu hii. Kwa nini Mungu wetu atukanwe kama hakuna watu ambao wana wivu wa Bwana wa kutukuza, ambao wanaweza kujitosa kwenye hatari yoyote, liwalo na liwe, hata kama ni kufa ni kufa. Atafanyiwa nini?
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Hana agano lolote. Kwa nini atukane majeshi ya Israeli?
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Haya. Haleluya! Ndivyo atakavyofanyiwa. Wakarudia vile vile. Anasema Bwana, mimi Bwana nishapigana vita. Hebu nipeni uwanja huo. Anasema wewe ndio unasema kwamba ukapigane. Wewe una futi tu tatu, futi rula ya kwanza, ya pili, ya tatu. Futi 3 na sentimita kadhaa. Jamaa na mikono 6. Soma Samueli wa kwanza 1. Samueli wa kwanza 17 1. Samueli wa kwanza 17 1 na 2.
Samueli wa kwanza. Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita. Nao wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda. Wakatua kati ya Soko na Azeka, katika Efesdamimu. Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela. Nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti.
Haya. Mtu mmoja, hebu njoo ndugu yangu. Njoo. Mstari umesema ile mikono 6 na nini? Mstari wa 3 nini?
Mstari wa 3. Simama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu.
Sasa mtu aje akushikie hii.
Napo palikuwa na hilo bonde katikati.
Njoo.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gath, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri moja.
Mmoja kutoka. Mikono 6. Mkono ni kuanzia hapa, hiki kidole kirefu hiki mpaka hapa. Huu ndio mkono mmoja. Mkono mmoja. Haya, mshikie maiki ili isitusumbue. Shika tu hapa. Wewe una daka. Mkono wa pili. Wewe unanyosha mpaka hapa. Mkono wa pili. Haya. Twende, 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 twende. Mkono wa tatu. Mkono wa nne. Haya, twende, twende. Mkono wa tano. Alafu mkono wa sita. Goliati lina mikono 6 hilo. Na shubiri moja, shubiri. Njoo, njoo shubiri. Shika hapa. Sasa nikuonyeshe shubiri. Shubiri ni kutoka hapa mpaka hapa kwenye kiwiko. Shubiri. Haya. Mikono 6 na shubiri moja. Amesema shubiri moja. Shubiri moja.
Shibiri moja.
Hasa ni Goliath limekwenda hivyo. Alafu wewe una futi 3 na sentimita kadhaa. Uko kama hapa. Sasa jamani, mnaliona hili? Haya, peleka juu. Nikawa kutoka hapa mpaka huko. Urefu huo. Hilo ni Goliath likisimama ni tishio linaonekana mbali. Kadaudi kako hivi. Halafu sasa yani unaenda kupambana lijitu kama lile. Unafika kwenye sijui kwenye mapaja tu hivi. Jamani, hebu angalia urefu ule. Sasa hako kana futi 3 na sentimita kadhaa. Si kako kwenye magoti tu. Ni kama kako kwenye magoti ya hilo jamaa. Hili refu kwenda huko. Alafu Sauli na yeye ana futi 9 huko. Yaani mikono kama 6 hivi. Mikono 6 hivi. Sauli. Sasa Sauli anataka kumvalisha Daudi mavazi yake ya vita ili aonekane amevaa kijeshi.
Kiaskari askari, iwe tishio kwamba huyu naye ni mwanajeshi humo ndani. Sasa alipojaribu, akajaribu yale kwanza, li suruali lake lenyewe linajivuta huko. Wewe futi 9 sio mchezo, unakwambia kwenye magoti. Yani wewe ni kama ukilivaa hivyo, ukivaa kidogo halafu huko huko lisuruali linajivuta kutoka huko, halafu umelivaa mpaka hapo. Asema hata haya kutembea, hii kutembea, yani haya sitaweza. Sina balance, yavueni haya mavazi. Kitu ambacho huna experience nacho, huna uzoefu nacho, usikitumie. Tumia kuanzia pale kwenye uzoefu wako, halafu Bwana akuendeleza, halafu anakupa viwango vya juu. Mnanielewa? Si vizuri sana kujionyesha kwamba we ni mwanajeshi wakati wewe sio mwanajeshi. Lakini wewe ni mwanajeshi wa kiroho. Kwa hiyo mwanajeshi wa kiroho unaweza ukatumia mavazi ya kawaida kawaida yako, halafu na kombe ulilolizoea, halafu Roho Mtakatifu analilenga mahali papasabao panapopasa. Shangilia Mwokozi wako. Goliati ni tabia za asili pia. Tabia za asili unaweza ukazifanya kama Goliath, kwa sababu tabia za asili zina lengo la kumtukuza shetani kuliko kumtukuza Mungu. Utu wa kale, ndio maana Biblia inasema kwamba vua kabisa utu wa kale. Kwa vua utu wa kale, tabia za asili huwa ni mfano wa Goliath, wa Goliath. Na maroho yote ambayo yanayomtumikia shetani, agenti wote wa shetani wote ni magoliath, ni maroho yote ya Goliath. Kwa hakikisha unaangalia roho zote ambazo haziko katika Roho Mtakatifu. Jambo lolote ambalo haliko kwenye mapenzi ya Mungu, yani ambalo limemvaa mtu ni Goliath. Shughulikia hilo liroho uliondoe. Mtu yule ni mzuri, kaka ni mzuri, mdogo wako ni mzuri, shangazi ni mzuri, babu ni mzuri, mama ni mzuri, mwenzi wako ni mzuri, ila Goliath, Goliath ndani yake. Usipambane na mtu mwenyewe, pambana na Goliath aliyeko ndani. Umeelewa watumishi? Ya. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Mungu alipenda uyasikie sana. Uwe unazama kwa kina, uwe unaangalia kwa ndani katika maisha yako, uangalie kwa ndani, uwe muombaji jinsi ya kushinda, uwe muombaji. Bila maombi maisha hayo si kitu, nguvu yake haipo, haitakuwa kitu, haitamtukuza Mungu. Lakini uwe mtendaji wa neno la Mungu, uongozwe na Roho Mtakatifu, tumia hekima ipasavyo, jenga urafiki na mahusiano na ya kudumu na Mungu wako, lakini jenga urafiki pia na watu ambao pia ni marafiki wa kumtukuza Mungu. Sio na rafiki asiyemtukuza Mungu. Mfano wa vita ambavyo ni vya hasara kabisa, mfano wa vita vya Eliabu ni kushindana kwa hila. Unapoona mtu anashindana kwa hila, kushindana kwa wivu, kinachomtawala ni wivu, hapo ni Eliabu. Ingawa roho iliyoko mle ndani ni Goliathi. Hiyo ni vita ambayo Mungu atakupa namna ya kuondoa kile kitu kilichoko ndani yake. Kushindana kwa hila, maneno kwa hila, kugombana na kiongozi anayekuongoza, hayo ni mambo ambayo ni kwa hila. Kushusha na kusambaza taarifa za uongo, yani kuzishusha ndani ya moyo wa mtu, huna uthibitisho na zile taarifa. Huyo ni Eliabu, anaongea bila kufikiri, anaongeza chumvi. Utatoa idadi ya idadi ya maneno yasiyo na maana. Kupigana na mwenzi wako wa maisha, unakuwa na vitanda, sio lengo la Mungu. Umenielewa? Lakini tafuteni hekima namna ya kukaa, namna ya kusawazisha lile jambo. Penye kuomba msamaha uombe msamaha. Sasa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza inaainisha vitu vitano. Vitu vitano ambavyo lazima uviangalie. Hebu soma hiyo tuwe tumemaliza kabisa.
Petro kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote.
Usipigane na vitu hivyo ukiwa na vitu hivyo. Usipigane kwa lengo la kufanya uovu. Au mtu anataka kutumbukiza kwenye uovu. Kwa mfano Eliabu, sasa najua kiburi chako, umekuja kutazama hivi vita. Yaani kama anamuona kabisa huyu mtu ana intention ya kutenda, yani kutazama vita alafu kwenda kusema maneno mengine, ni msengenyaji. Hatulii na maneno. Hajamuelewa Daudi. Kwa hiyo vitu kama hivi kwanza vikuondoke kabisa. Kama kuna jambo lolote uovu katika maisha yako, hilo liondoe. Kuna hila ndani, liondoe. Kuna husuda, kuna wivu. Ya unapigana mwenzako kwa sababu kafanikiwe jambo fulani, kafanikiwa kujenga nyumba, wewe hujajenga, lakini uliingia kwenye wokovu mwanzoni, lakini ye kaja juzi juzi kapata nyumba, kapata. Sasa unaanza kuweka vigezo vya kutokuendelea kwake mbele. Huyo ni Eliabu ambaye yuko ndani. Na nazungumza makina Eliabu, makina Eliabu, uovu ni Eliabu, wivu ni Eliabu. Utanielewa? Hayo hayataki kukudaka wewe ukatumika nayo. Kusengenya ni Eliabu wewe. Lakini hawa jamaa wakiwa ndani ya mtu mwingine ni Goliath. Ni magoliath. Usishughulike na mtu. Mtu ni mzuri tu, ila unaweza ukamwelimisha. Bwana, umekosea 1 2 3, tengeneza hapa. Akikusikia ni mwenzako, hajakusikia basi. Yaani Biblia inasema mwitie watu wawili watatu, hajakusikia basi. Haya, akafunzwa na dunia. Hata kuna usemi mmoja, sasa mtoto asiyefunzwa na wazazi, mamaye akafunzwa sasa na ulimwengu. Haya maana hakusikii. Mmenielewa? Lakini hayo ni maroho ambayo inatakiwa kuyashughulikia, kuyaondoa. Yanaanza kimwili kimwili, kimwili kimwili ni Eliabu, kikawaida ni Eliabu, lakini kiroho ni Goliath. Tunavaa sura ya Goliath kabisa. Umenielewa? Likikuvamia wewe, linakuvamia, linakutengenezea mazingira ya kieliabu. Unaongea kama Eliabu. Unawafikiri watu kama jinsi Eliabu alivyofikiri. Mtazamo wako na nia yako ni tofauti kabisa. Lakini Daudi, Bwana asifiwe sana, akaona hili Roho Mtakatifu atalishughulikia. Mambo mengine mwachie Roho Mtakatifu. Mambo mengine sio ya kujibu kila kitu. Mambo mengine ni ya kuongea kwa kumfundisha na kumweleza ukweli uko wapi. Lakini mambo mengine ni kwamba ni kuhoji ili ujue maana yake na kusudio lake. Na si kila kitu kunyamaza. Kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kuzungumza, kuna wakati wa kumlilia Mungu. Umenielewa? Wakati ambapo Israeli sasa inataka kuvuka bahari ya Shamu, asema Musa, kwa nini unanililia? Sio wakati wa kuomba sasa hivi. Una nini katika mkono wako? Asema nina fimbo. Nyosha, nyosha hiyo fimbo. Wakati Mungu kutumia na ulicho nacho. Umenielewa? Kwa hiyo usipigane na Eliabu, pigana na Goliath. Bwana akusaidie. Ngome zozote, andika hapo ngome. Ngome ambazo ni za kuzishughulikia. Vita vyetu ni juu ya ngome. Ngome, fikra zipate kumtii Kristo. Fikra mbalimbali zinapokuja zinakataa elimu ya Mungu, zinakataa mambo ya Mungu. Fikra hizo zinafanyika ngome. Vita vyetu si vya mwili na damu, lakini vita vyetu ni juu ya nini? Na falme na mamlaka. Ni juu pia ya ngome. Tafuta ngome imekaeje, inayokupinga, inapinga mafanikio yako, ile roho inayozungumza na inayokirikiri. Na kuku akianza afadhali angenyamaza. Jamani, jamani. Mwe mwenzenu ni mayai, nitage wapi? Wametulia hivi, anaenda na jibanza kwenye kona.
Anataga. Ukiona mtu anazungumza kapigwa tayari, maana hawezi kutulia hivi. Na adui akiwa anazungumza utaelewa hapa adui anazungumzia saidi gani, mtu huyu anazungumzia saidi gani, saidi ya Mungu, saidi ya adui. Wasema saidi ya adui. Aha, basi kosa langu ni nini na nini? Okay, ukimwona haelewi lugha yako, mwachie Roho Mtakatifu anaelewa lugha zote. Tafuta adui, tafuta ngome. Usipigane na Kifilisti, kiaskari cha Kifilisti, pigana na Goliati. Ukimpiga Goliati hata vile viaskari vya Kifilisti vinakimbia. Si vilikimbia vyenyewe, si ndio? Tafuta shina la tatizo. Shina la tatizo, sababu ni nini? Mbona nia ya Mungu ilikuwa nzuri tu kukutana na huyu mtu. Yaani tafuta chanzo cha tatizo, kishughulikie kiroho. Rabababababa. Shekakakakakakaka baba. Rababababa. Yaani Roho Mtakatifu anaingia hata mambo ambayo hujawahi kuyaomba, anaingia, anaomba, anapigana. Yeye ni Bwana wa vita, anasema mimi ni mtu wa vita, niachie mahali hapo. Wengine wanataja magari na nini, lakini sisi tunataja jina la Bwana. Kwa hiyo niachie vita vyako, sio vyako hivi. Wewe endelea mbele kunitukuza. Usipigane na Eliabu, pigana na Goliath. Tusimame.